Na kampuni ya umeme ya Kenya Power imeeleza kuwa hitilafu ya kiufundi katika chuo cha kuzalisha umeme cha Olkaria ndio ilisababishwa kukatika kwa umeme katika maeneo mbalimbali nchini siku chache zilizopita. Akizungumza na wanahabari jijini Nairobi, mkurugenzi mkuu wa Kenya Power Daktari Joseph Siror amesema hitilafu hiyo ya ghafla ilisababisha mfululizo wa matatizo katika mfumo wa kitaifa wa umeme na kusababisha kukatika kwa huduma kwa mamilioni ya nyumba na biashara. Daktari Siror pia amewakemea wanaojiunganishia umeme kinyume cha sheria, akisema miunganisho hiyo huongeza mzigo kwenye transfoma na kuchangia kukatika kwa umeme mara kwa mara. Daktari Siror amewahakikishia Wakenya kuwa Kenya Power inaweka mikakati ya muda mrefu ya kuimarisha gridi ya taifa na kuboresha utegemezi wa huduma ya umeme.
We do have, I mean, in any grid, there are always challenges, or rather, there are incidences that do happen. And I think for this particular one, I think the team is still trying to establish. But it happened in Olkaria. There was a fault in Olkaria. And I think I had explained. You remember my 1600 and the likes? So when that happened, I dealt with the issue of generation and all that. The reverse can happen, where you lose a generation. So in that particular case, I think we lost a generation of about 290 megawatts. So when we lost a generation of 290 megawatts, and I think though the demand was quite high, then of course it led to another one collapsing. So when the two generation went out, I think it was the 290 and then the 300 from Ethiopia. When the combination of those two, the grid could not, I mean, it could not actually weather it through. But part of the country remained, I think it islanded, so that part of Western Kenya still remained, and we were able to restore within possibly a much shorter time. Is sensitizing the public. We still have challenges of vandalism, we still have challenges of power theft and all this. All of that would cause us to use some of our resources to deal with things which we really feel if we all rallied together and sensitized the public, maybe we can avoid those costs. But from the side of Kenya Power, we are really investing on the grid modernization. And that can explain why for 2 years we never had another national blackout other than what we experienced, not the most recent one.
Na mtazamaji, kunradhi kwa mkanganyiko wa maneno katika taarifa hiyo, na ni kuwa kampuni ya umeme ya Kenya Power.